Thank you sir. Yeah, leo niko kwenye hoteli hii. Hii ni hoteli ya nyota 5 kama unavyoona. Watu wanafungua milango tu, ni mwendo wa kufungua milango. Hii hoteli ni kubwa sana na Mungu ni mwema, Mungu ni mwema. Kilichotokea ni kwamba hoteli niliokuwa nakaa nilichelewa kutoa taarifa kwamba naendelea. Kwa hiyo wakawa wamenitoa kwenye chumba nikiwa nipo kwenye chumba. Unaelewa mpaka hapo? Yani huku haijalishi kama upo kwenye chumba, ili mradi hujawekwa kwenye system unatolewa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikabidi nihame. Lakini pia sasa hoteli niliyohamia kwa bahati nzuri ama mbaya ni hoteli kubwa ya 5 star. Okay, tukiweke hapa naenda namba 7. Kwa leo niko hoteli ya nyota 5. Hii ni hoteli kubwa sana, ni hoteli ya nyota 5. Ile zingine nimesema nitavua, nitaogea mataulo, si nitafanya nini, nitawasha taa. Hii ya leo si nitatembea uchi hoteli nzima nafikiri, kwa sababu sio kwa hoteli hii kubwa namna hii. Hapo natoka nimefika ghorofa ya 7. Nacheki hoteli huu ndugu yangu. Sasa najua kuna mtu hapo roho inakuuma sana. Sasa roho isikuume. Ukitaka mambo kama haya, roho isikuume. Unamwambia Mungu na wewe akusaidie, akufungulie milango. Ipo siku yako. Kuna ile wimbo nasema iko siku yangu tu. Maana ni mwendo wa kumulika tu. Humu ndo ndani. Humu ndo ndani ya hoteli kama unavyoona. Bafu ndo lile na cha kupimia uzito hicho hapo. Hii ni hoteli ya 5 star. Unaweza kuona mabegi yangu hayo hapo kama kawa, makorokoro yote yako hapo. Aha. Hapa nimeagiza msosi. Kwa msosi niweke hapa na haya maji niweke hapa. Kwa hiyo hii ni hoteli ya leo. Hii hoteli inaitwa nini hii? Hii hoteli inaitwa Four Seasons. Hii ni 5 star hotel iko Dallas, Texas. Sasa kitu kimoja ambacho hapa kimenitoa ushamba ambacho sikijui. Unaona haya makorokoro yako hapa, haya hapa. Haya ni mavinywaji haya, mawaini, mawiski, manini. Haya, kuna vitu vingine hapo. Sasa kuna friji nyingine iko hapa. Ngoja, unaona hii friji? Hii friji ina vinywaji pia humo, ma Coca-Cola, mawaini, manini, manini. Sasa swali ni kwamba kwa wale ambao mmekaa hoteli kama hizi za 5 star, hivi vitu vilivyoko hapa ukitumia unalipa tena? Maanake bei ya hii hoteli tu ni dola 1300. Sasa kama dola 1300 afu nitumie tena hapo kinywaji afu nitozwe tena pesa, so unaona hapo tutakuwa tunaumizana hapo. Kabati mwanangu kifungua tu linawaka. Ndala zipo hizi, ndala zipo hizi pea mbili. Alafu hapa ni sefu ya kutunzia pesa, au kama una bunduki unaweka humo. Naona mpaka pale. So leo nitalala hapa, lakini kwa sababu ni bei ghali sana, dola 1300, hiyo ni milioni karibu 3 kasoro kama sikosei. Itabidi kesho nihame. Pamoja niongeze joto kwanza, maana humu kuna baridi sana. Nipeleke joto, niweke hichi taa. Aha, kimesha kwa chekundu hapo. Hapo maana yake ni joto kama nini yani. Hiyo 90 inanitosha. So guys, hii ni Marekani, hii ni Dallas, Texas. Shikamoo Marekani, mambo ni mengi sana, muda ndo mchache. Huku Marekani mambo ni mengi sana, ila muda ndo mchache. Narudia kusema roho isikuume. Unanielewa vizuri? Roho isikuume. Furahia na wewe iko siku yako. 5 star hotel. Usingizi wa leo si nitaota nini maana. Alright, bye bye. Hichi hapa sasa. Hichi ndo menu hichi. Unaona hichi? Hichi ndo menu. Ndio ujue huku Marekani ni noma. Ukiskani hii kitu hii. Unaona? Ukiskani hii kitu ndio inakuonyesha vyakula vilivyoko hapa kwenye hii hoteli.
Hii ni hoteli ya nyota 5. Hoteli ya nyota 5 na hii ni king bed. King bed. Ni hoteli nyingine tena leo na naweza kuona miti ya Christmas. Hoteli iko sawa kabisa hii. Nasema hii ya leo sijui nitafanyaje kwa sababu hii lazima nifanye mambo mengi. Zile zingine niliwaambia kwamba nitavua, nitaogea mataulo yote. Sasa hii ya leo kwa namna ilivyo, ngoja kwanza nitoe funguo. Manake hizi hoteli bila kumulika hapa hujaenda. Kwa namna ilivyo hii ya leo, nafikiri nitavua nguo zote nitembee uchi kwenye hii hoteli. Hii hoteli ni kubwa sana, ni 5 star, na kwa usiku mmoja tu wa leo ninalipa dola 1300. Okay. Dola 1300 ni hela nyingi sana, lakini kuna wakati inafika tu unaelewa kwamba Mungu ni mwema, unanielewa? Kwa nini nilihama kwenye ile hoteli nyingine? Ni kwa sababu nilichelewa kutoa taarifa, wakauza chumba. Leo nalala hapa dola 1300. Hizo ni milioni za hela. Angalia hoteli hiyo, milioni za hela. Yeah, so ile hoteli nilihama, leo niko kwenye hoteli nyingine hii. Lakini hii ni hoteli ya nyota 5. Kwa hiyo hoteli ya nyota 5 mziki wake ni mkubwa kidogo. Natafuta hapa kuashia kaka bwana haka. Mziki wa hoteli ya nyota 5 sio kidogo. Ni dollars 1300 hii. Sasa hapo naikiwa mpaka kipima uzito hapo. Kipima uzito. Sasa kwa wale wezi hapa unaondoka nayo unaweka kwenye begi unaiba. Hata kuna nini sana, lakini utaonekana tu wewe mshamba sana. Tusabuni tule pale. Bwawa hilo hapo. Ofisi kuu hiyo hapo yani. Basi tu ndugu yangu, Mungu yupo, muamini Mungu. Yeah,